Nina tatizo.
Vipi?
Nimekuja unipe ushauri.
Ushauri gani tena?
Kwa sababu nimeona ni mtu wangu wa karibu.
Unajua kijana, siku zote mimi huwa jina lako kidogo linanisumbua. Umesema unaitwa nani?
Mimi bwana ni Adui.
Eh, Adui.
Yes.
Sawa. Karibu.
Ah, nashukuru. Nataka niwe adui.
Uwe adui?
Eh, jina langu ni Adui na ninataka niwe adui.
Umesema ni adui na unataka kuwa adui. Hebu nidadavulie nini maana ya kusema kwamba mimi jina langu ni adui na ninataka kuwa adui na nataka kufanya uadui?
Ninaye dada yangu wa baba mmoja. Baba yetu aliacha mali. Lakini mpaka sasa hivi nishaona anataka kunigeuka juu ya hizi mali za baba. Kwa sina cha kufanya. Kama si uadui, naona hizi mali nitazikosa. Ndio nilikuja ili nipate ushauri kutoka kwako.
Marehemu baba yenu wakati anafariki hajaacha karatasi ya mgawanyo wa hizo mali ya urithi?
Mzee Jengua, bahati mbaya mimi ni mtoto nje ya ndoa.
Oh. Hapo sasa kinachotakiwa ni kucheza na huyu. Kana kwamba anamrubuni nani? Dada yako. Na kama unavyojua watoto wa kike kurubuniwa ni kitu rahisi.
Ni kweli.
Unajua kuwa mtoto wa nje ya ndoa si sababu. Bado damu ni ile ile. Watoto wangapi ambao wanazaliwa ndani ya ndoa, lakini inawezekana mama ujauzito amepata nje, sio mwenye ndoa yake.